Jina la Bwana libarikiwe. Na tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Niseme kwamba nina furaha kubwa rohoni mwangu tena ya kutosha, ambao labda mtu anaweza kwenda kufunua moyo wangu akasema kweli huyu mzee ana furaha. Haleluya. Tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Acha niwakaribishe hao wanangu waje kwanza hapa na mama yao. Wajitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Shukrani yangu ya kwanza ni kwa sababu ya kijana wangu aliyebaki huko Afrika. Alitamani kupata mwenzake wa nyumba, na tukafanya shughuli hiyo pamoja na mzee wangu hapa. Na baada ya kumaliza hiyo shughuli kwa leo, ilikuwa jana juzi, sijui kama sijakosea, nikapata taarifa kwamba wamejifungua mtoto wa kiume. Haleluya! Nikasema basi familia inaendelea kuongezeka, kipara kimepata watu wa kupiga piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na nao wakawa wameenda huko na shangazi zao, mmoja akachukua mmoja na mwingine akachukua mwingine, wakawa wameondoka. Hivi tuna 2000 na ngapi? Ni wa kutosha nyumbani, hawakosi watu 10 na zaidi. Yaani ni familia zote wamekuja kutuona. Kwa kweli nikafurahi kuona Mungu ametamani kutuweka pamoja tena tuonane na familia yote na tuwe tumesherehekea pamoja ili tuanzane tena maisha inayostahili familia kuishi. Haleluya. Sio kazi rahisi, ni kama vile mchungaji anavyosema, jamani, ana makusudi ya wiki 2 kusimamia. Ina maana anataka angalie maadili ya kanisa iko wapi na inaenda wapi, na kila mmoja akimtazama huyu mama na akatazama na wanao, labda anasema huyu ndo mkubwa, huyu ndo nani, mbona kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninao furaha kubwa sana, na ukiangalia hawa na vijana ambao waliopo hapa wakila kabisa kumpa, maana sijui hata nipe mamilioni ijae nyumba haitatosha kwake, lakini shukrani zangu ambazo nimezitoa labda zitakuwa shangwe na vigelegele mbele za Mungu, na Mungu atapendezwa na hizo. Haleluya. Na kama ulivyojitambulisha, mmoja anaitwa Maria, mwingine anaitwa Jane au Mary. Hayo ndio majina yao, na Mungu atubariki sote. Amen.
Ya kama vile baba alisema, kwa miaka mingi na taenda kuimba wimbo wa shukrani kwa kuna familia. Kwa sauti mbaya, msinicheke sauti yangu. Kwa sauti mbaya. Nitakushukuru Mungu wangu Kwa moyo wangu wote mbele ya miungu takuimbia zaburi kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeitunza ahadi yako. Ewe Bwana, umekuwa msaada wa maisha yangu, ndivyo nakutegemea, ewe ndiwe kimbilio langu. Umeniepushia dhidi ya nguvu za mwovu shetani. Asingekuwa Bwana Yesu, mimi leo ningekuwaje? Uinuliwe, uinuliwe, eh. Mambo makuu Bwana umenitendea, umeniepusha na majaribu mengi. Mawazo yako ni makubwa sana kwangu, ambayo mimi siwezi kuyafikia. Yale yote umenitendea Baba, nasema upewe sifa Baba. Ewe Bwana wangu, nakuomba usiniache, njoo ukae nami, maana majaribu ni mengi, sitaweza. Usiniache, njoo ukae nami, unisaidie, ukae nami ili niweze kushinda dunia hii. Katika shida sina mwingine ninayemtegemea, msaada wangu ni wewe. Nakuomba Bwana unitege sikio kila nikuombapo, maana majaribu ni mengi. Nishike mkono, Yawe, ili mimi nisianguke. Natamani ukae nami, maana kwako ni salama. Nalia kwako, e Jehova Jire, nahitaji Bwana ukae nami, ili siku moja nipate kusifu fadhili zako za ajabu kwangu. Uinuliwe, uinuliwe Baba Mungu. Owangibwe, owangibwe Tata Becha. Uinuliwe, uinuliwe Baba Mungu. Owangibwe, owangibwe Tata Becha.